Hujambo.
Mpe maiki ndugu yetu, jambo.
Sijambo.
Karibu kidogo, watu watakao kujue, maana hizo kanzu unaona hapa sijafika siku nyingi.
Asante. Kwa kifupi sijui unamaanisha nini. Unajua kama hujanunua betri ya microphone, microphone inaweza kuleta tatizo. Si kanzu ya Abubakar inafanya microphone isifanye. Kwa hiyo mimi nakushangaa ndugu yangu. Unajua mara nyingine hapa nadhani tumekuja kuongoza watu katika kweli. Na wakati mwingine matani mengine pia si vizuri zaidi. Unaweza ona tunataniana kumbe kidogo si vizuri ndugu yangu. Kwa hiyo mimi nina furaha siku ya leo na nimefurahi sana. Nilikuwa nikipita ndio nashuka gari, lakini nikasikia Mkristo mmoja na maneno mazuri. Yule Mkristo ameenda wapi? Nilikuwa nimnunulie soda hapa. Ndio huyu, hakunywa soda ndogo. Leo Wakristo kwa Wakristo wanalumbana. Wakristo kwa Wakristo wanalumbana. Ndio Mwenyezi Mungu alisema ameweka uadui na bughudha kati yenu. Hamtaelewana mpaka kiama kifike. Hakuna siku huyu Full Gospel ataingia kwa SDA. Na hakuna siku huyu SDA Jumamosi itaingia kwa Full Gospel. Hiyo ndio kweli ya Mungu. Ndio jinsi ilivyo hivyo. Sasa sijui niingie kwenye swali, nina swali fupi tu. Najua nikionekana hapa vitabu vinatoka zote. Toni? Toni zote.
Unajua?
Alafu leo naomba kitu kimoja. Naomba tafadhali. Ile swali langu naomba nijibiwe na huyu bwana. Tafadhali.
Yupi?
Huyu huyu.
Huyo Onyango?
Sio Nyango huyu.
Tornado. Swali lipi?
Anasema ile swali langu naomba huyu nijibu.
Kwani uchague mwalimu akujibu?
Unajua ni vile anapiga kifua kijita mwalimu mwalimu, na mimi namwambia bado mwanafunzi.
Sasa hapa kumbe wewe ni wale wale unakuja hapa unatuonya, alafu kumbe unakuja hapa tena.
Mimi nimeomba kama itawezekana nipewe mwalimu huyu leo nimuoneshe pia si mwalimu, kwa maana kidogo yeye unajua.
Sikiliza coach, au sio? Si kwamba huyo ajui, anajua.
Anajua sasa namtaka hapo.
Sasa
Mimi nataka kuondoka, kwa hivyo nauliza swali moja tu fupi.
subiri kidogo. Unajua coach, jana juzi ulituambia majini ni ndugu zenu, au sio? Na sisi Wakristo majini ni maadui zetu, tunawakemea na wanaharibu mambo yetu, maana tunawakemea. Kwa hiyo tukisema kwamba unaweza kuharibu mambo, tunajua wewe na wale jamaa ni ndugu. Kwa hiyo karibu na swali lako.
Oh, kwa hivyo mimi nijaribu mambo kwa maana mimi na wale jamani nini? Ni nini?
Ni ndugu zetu.
Mbona ukiniona kidogo unaanza kuogopa, tulia tu. Mimi nimekuja kuuliza swali tu.
Haya, swali. Wewe tumeweka kwa pembeni.
Napita.
Karibu.
Kidogo.
Karibu.
Nimeona ndugu yangu ni Full Gospel.
Ndio.
Nyinyi ni wa SDA, kuna wa PCA, kuna Jehovah Witness. Yaani mko wengi tu. Sasa ningependa tu swali moja fupi tu.
Karibu.
Fupi tu. Ninyi wote naona mnamwamini mtu mmoja, Yesu Kristo. Ni kweli ndugu yangu?
Ndio.
Sasa nataka tu andiko fupi ya kwamba huyo Yesu alikuwa Mkristo. Alafu naye mimi pia nibatizwe. Kwa maana naona kidogo mnabatiza watu hapa. Sasa kidogo na mimi nisaidieni andiko tu fupi ya kwamba huyo Yesu alikuwa Mkristo.
Asante mwalimu. Najua mwalimu, kabla sijampandisha mwalimu wangu hapa, umesema sisi tunabishana, hatuwezi kuwa kitu kimoja. Lakini nakupa habari njema, si Wakristo tunakaa meza moja tunajadili bila mauaji.
Kwani sisi subiri, usiseme ngoja subiri.
Sasa nyinyi
Naona kidogo, ngoja kidogo. Unajua ndugu yangu, usichimbe kitu ambacho kwamba hutakiweza. Sisi tumekaa na nyinyi muda gani tukifanya debate pale? Bwana unaanza kugeuza mambo ya uuaji. Subiri.
Basi weka mic tuendelee.
Kama unataka mada ya uuaji, tujie katika mada ya uuaji. Mimi niulize swali fupi. Mimi tumekuwa na nyinyi katika mijadala, sio hapa tu Githurai, tumekuwa na nyinyi. Nani ameuliwa? Kwa hiyo uliuliwa?
Hakuna kuuziwa chochote.
Sasa basi ndio nasema hivi, mpatie mwalimu maiki.
Haya, weka mic.
Unajua hata juzi, subiri, ningependa kuweka mambo sawa.
Tulia. Tulia kidogo.
Unajua tulipokuwa kwenye mjadala pale, wewe kama mwenyekiti hufai kuonea pale popote.
Kocha, sikiliza kocha.
Subiri usikize kidogo. Umechokora sasa hivi, tulia. Kitu kimoja, mwalimu wako alipomaliza dakika zake 15 ama dakika 20, mimi nilipokuwa napanda kwenda kutoa mada kwanza ulinichokora. Ili nipotee boy, yaani unanichokora kwanza. Sasa ndugu yangu, hiyo si system ya kutumia.
Oh, basi coach tulia basi, umeeleweka. Lakini unaona umeziba ufa kidogo, lakini baadaye tutarudi. Naomba mwalimu apande akujibu hilo. Maana anataka kuwa Mkristo. Karibu.
Haya, kwa dakta. Oh, naweka betri. Waishi karibu sana bwana. Naomba ukae mpaka jioni. Tuko tu hapa wiki nzima, oh, sio wasiwasi. Maana tukimaliza hapa huenda mwezi ujao tutaingia Isili. Pale tunapiga kambi mwezi mzima. Haya. Msomaji, mkono wa paka.
Haya. Haipo tayari.
Ile kwako ushatupa vitu na unataka kulipa.
Umeanza.
Alafu naomba kidogo mwenyekiti, naona hapa kuna walimu wa Kikristo wawili. Kuna Mkristo wa Jumamosi na kuna Mkristo wa Jumapili. Sasa naomba hii swali lijibiwe na Mkristo wa Jumamosi na Mkristo wa Jumapili niridhike.
Kocha umekuja kuuliza swali, subiri majibu. Au sio? Sisi hapa Wakristo tuko pamoja. Wewe tuendelee na swali. Tusiojiane kidogo. Tuache kwanza mwalimu amalize hapa. Karibu mwalimu.
Haya, kwanza Wakristo, mimi ninachofurahia leo kwa hichi. Baada ya swali lako ningeomba pia mimi nikuulize swali, maana ningependa leo pia kuvaa kanzu kusilimu. Katika Uislamu na kujibu lako. Alafu baada ya kujibu lako wewe pia naomba nikuulize swali. Unisaidie pia mimi leo nijue katika Uislamu yale madhehebu gani la kweli. Maana na vitabu kwenye box. Hata umefanya vizuri kuja, nilikuwa nimekusubiri kwa hapo tu. Haya, msomaji.
Naam.
Kwanza ndugu yetu anauliza swali, wapi Yesu alikuwa Mkristo? Ni swali ndiko anauliza ndugu yetu. Kwanza tunamuuliza Bwana Yesu. Wewe Yesu wewe mwenyewe ni Mkristo au wewe ndiye Kristo? Maana Mkristo ni Mkristo, ni mfuasi ambaye anamfuata Yesu. Marko 9:41. Sikiliza kwanza kwa makini Bwana Kofi. Changamka, sikiliza anasemaje? 9:41.
9:41 inasema hivi: kwa kuwa yeyote atakayewanywesha ninyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo.
Kwa kuwa basi, kwa hiyo hawa ni the people of Christ, yani Christ of Christ. Ina maana kuna Kristo na kuna Wakristo. Kristo nani? Yohana 4:25. Swali lako limekufia hapo.
4:25 Kitabu cha Yohana Injili inasema hivi: yule mwanamke akamwambia,
Ehe. Changamka. Ehe. Yule mwanamke akamwambia Yesu
najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote.
aitwaye ehe naye Huyu Msamaria hapo anajua mwanamke huyu anazungumza naye kidume ndiye Kristo. Anamwambia Bwana, tunajua iwaje Masihi aitwaye Kristo atatufunulia yote. Maliza.
Yesu akamwambia, mimi nisemaye nawe ndiye
Yesu akamwambia ehe, kumbe Yesu amekiri wazi na kufundi yeye ndiye nani?
Kristo
Alafu wanaomfuata yeye ni nani?
wa Kristo, Kristo wa Kristo.
Wanaomfuata mpe mic. Umeelewa?
Onyango, ukiona nimeuliza kitu, jua ya kwamba nina mambo mengi ya kuzungumza.
Naam.
Mimi nimekuuliza swali fupi tena rahisi kama vile kunywa maji kwenye glasi.
Safi kabisa.
Wapi Yesu alikuwa? Sijakuuliza Yesu ni Kristo, mimi najua Yesu ni Kristo. Nimekuuliza wapi Yesu alikuwa Mkristo?
Naam.
Ndio swali langu tu fupi. Sasa ukijaribu kunipeleka sijui huku na kule, hiyo ni mambo yako.
Kwanza ningekujibu hivi. Yesu kuwa Mkristo, kwamba kungekuwa na mwandishi andike andiko Yesu Mkristo, ingekuwa ile andiko lina makosa.
Oh, kwa hivyo Yesu si Mkristo.
Yesu ni Kristo.
Ah, sio Mkristo kwa vipi?
Yesu si Mkristo.
Waislamu takibiri.
Hata Uislamu wako wamebatiza watu wangapi hapa?
Ala, Michael, tulia tu baba. Tulia. Unajua unanipa raha duniani.
Ni raha nakupa kwa sababu Yesu ndio wanakuja nikuulize.
Unanipa raha. Onyango tulia. Sasa ni
Dakika moja kidogo tu. Nini maana ya Mkristo? Maana yake nini?
wewe ndio Mkristo niambie. Wewe ndio Mkristo.
Haya, mpe nirudie.
Mimi kitu kimoja, mimi maswali yangu ilikuwa si mengi.
Oh.
Unajua yule mama ambaye kwamba unasema yule mama alikuwa nani?
Ile mama Samaria.
Msamaria.
Naam.
Akasema iwajua iwaje nani?
Masihi aitwaye Kristo.
Aitwaye Kumbe Kristo ni jina nani?
Kristo. Kristo ni jina la Yesu.
Sio nini?
Sio jina la wafuasi wake, jina lake mwenyewe.
Kristo nini? Kristo jina nani?
La Yesu.
Sio dini, sawa?
Tena umeingiza habari ya dini. Hapo dini.
Kwani subiri.
Maana hiyo si dini.
Kwani kwa tunajadili kuhusu nini?
Ulikuwa unajadili kuhusu Yesu mwenyewe jina lake.
Very good. Mimi nimekuuliza. Mimi najua Ukristo ni dini, sawa? Sasa nyinyi wa Kristo mmetoa wapi Ukristo wakati Yesu ni Kristo sio Mkristo? Ndio swali langu likakuja. Nipatie, nikasema mimi niko tayari leo kuokoka na kuipata.
Sasa unajua hukuuliza hivyo, umeframe mpya.
Subiri, Onyango, nimeuliza hivi.
Huko umeuliza hivyo. Wewe umeuliza hivi, wapi aya Yesu alikuwa Mkristo? Ama hujauliza hivyo?
Kwani Ukristo ni dini?
Nani?
Ukristo si ni dini ama si dini?
Ukristo. Mpe tuulize Yesu.
Sawa.
Hamna wasiwasi. 14:6 Yohana. Tena nimekuja kwa uko ulikuwa unakuja huko, hamna wasiwasi. Tena pole pole tu.
14:6.
Ehe.
Kitabu cha Yohana Injili inasema hivi: Yesu akawaambia, mimi ndimi njia.
Naam. Mpe mic kidogo. Kochi naoma kula ndimu. Kwanza Yesu anasema hivi.
Anasema hivi.
Kidogo.
Homa ni jambo la kawaida. Kwa hiyo kama kwako wewe si jambo la kawaida, basi wewe kana kwa mgonjwa.
Ndio najua ni kawaida. Mimi.
Mimi na homa nimekubali.
Lakini sio lilileta mimi swali langu tu.
Oh,
Kwa hivyo usio na wasiwasi, usitafute njia ya kutoroka.
mimi sina wasiwasi. Unajua homa inaletwa, Mtume anasema Muhammad huwa joto ya jahannam ndio inaleta homa. Au nikuonyeshe?
Sasa mbona unataka kukimbia?
Ah, nilikuwa nakupa tu wazo.
Mbona unakimbia sasa? Pole kidogo.
Nilikuwa wazo nakupa.
Nasema hivi, Onyango, nimekaa hapa niulize swali.
Haya. Haya, sawa sawa.
Kama umeshindwa, mimi nataka mwalimu huyu, kwa maana kidogo naona swali umeshindwa.
Ah, sikushindwa.
Ama umpe dasha mwalimu wako.
Ah, mimi nimekupa haya. Mpe haya irudie kwa hoja, sikiza haya, mpe haya irudie.
Sasa basi hapa katika aya haikutaja homa. Wewe tulia tu.
Inasema hivi. Raha kweli kweli. Yesu akawaambia, mimi ndimi njia.
Naam. Haya, mpe Bwana Goichi anisaidie. Bwana Goichi. Yesu ananifundisha mimi Onyango, ananiambia mimi ndimi njia. Maana yake nini?
Ukweli na uzima. Sawa?
Maana yake nini?
Njia ni kwamba ukifuata mafundisho ya Yesu utarithi uzima wa milele.
Ah, ni uongo, mpe nikuonyeshe.
Ni kweli, subiri. Yesu aliposema hii ndio njia, hii pia hii inapita hapa ni njia.
Mpe nikuonyeshe unadanganya.
Subiri sasa, maiki ni yangu, usipate wasiwasi. Wewe tulia tu. Hii pia iko hapa ni njia, na Yesu alipomaanisha ndio njia, sio njia hii. Sawa eh?
Anamaanisha gani?
Utakapofuata mafundisho ya Yesu utarithi uzima wa milele. Yesu akasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu.
Sasa mimi naomba andiko moja, njia ni mafundisho ya kweli. Naomba hilo andiko.
Kwa hivyo umekimbia.
Asija kimbia, si wewe ndio umegeuza andiko kusema njia ni mafundisho ya nini?
Sasa mimi nimekuuliza wapi Yesu Mkristo tu? Swali fupi. Mimi niondoke ama niondoke?
Haya, mpe mic huyo. Somaji, chukua mic nikuonyeshe. Umeleta jambo ambalo hutatoa andiko. Mwalimu, Qurani 3 zinaeleza, sikiliza njia ni nini?
Naam.
Alafu wewe unipe njia ni mafundisho ya kweli, wewe unibatize au unisilimishe. Twende.
Inasema, sema, enyi watu mliopewa kitabu, kwa nini mnawazuilia watu na njia?
Sema. Safi. Yaani wale Qur'an inafundisha njia ni nini?
Dini. Dini.
Na dini ni nini?
Njia.
Mpe mic. Ama maneno kweli urongo?
Bwana Onyango, nasema hivi.
Naam.
Mimi wewe swali langu kama kwa mtu mwenye akili aliyesimama hapa, ulishajibu, usitake kukimbia kimbia. Ulisema ya kwamba Yesu si Mkristo. Ulisema Yesu si Mkristo bali Yesu ni Kristo. Sasa unataka kugeuza useme ati Yesu ni dini. Sasa jambo hilo liwezi kuingia kwa akili mwenye mtu msomi. Nimekaa hapa chini na watu wamekusikiza. Umesema ya kwamba Yesu si Mkristo bali Yesu ni Kristo. Sasa subiri.
Wewe unaonaje, ni kweli ni urongo? Wewe kwa upande wako unaonaje?
Yesu ni Kristo, mimi nakubali sana. Na Kristo ni jina ya nani?
La Yesu.
Sio nini?
Sio jina la wafuasi wake, ni jina la Yesu.
Sijakuuliza wafuasi. Mimi nakuuliza kuhusu dini.
Unauliza nini? Kwanza wewe unauliza kuhusu nini?
Subiri, Onyango, unasema hivi. Kumbe Yesu ni nani?
Kwa hiyo unauliza dini ama unauliza Yesu?
Nasema hivi, nimeuliza dini ya Yesu.
Haya, mpe mic.
Dini ya Yesu.
Si umpe?
Nataka dini ya Yesu, nisikie Yesu.
Ah, oh, nimeona kule ulikohamia, mpe.
Swali la pili linakuja.
Na kutoa huko kichaka.
Usipate shida.
Haya, mpe mic.
Kuna swali la pili linakuja.
Hakuna wasiwasi.
Ukishindwa mpishe mwalimu wako.
Hamna, wewe mpe mic.
Ukishindwa mpishe mwingine.
Haya. Mwalimu, yaani unajua bwana anauliza swali kwa mitego alafu kuna kichaka anajificha na kitia kiberiti sasa kinaungua.
Naam.
Luka 19:10, sikiliza.
Luka 19:10.
Ashaelewa kumbe dini njia, huko ameepa hataki kuongea. Kwa hiyo Yesu inaposema njia, maana yake Yesu ndiye njia, ndiye dini ukweli. Haiendi mbali. Sikiliza.
Asante sana.
Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Alafu mpe Bwana Koech.
Aha.
Kilichomleta Yesu duniani ni nini?
Andiko hilo liko sawa kabisa.
Asubiri kidogo. Mbona hujibu maswali yangu?
Hapo alikuja kutafuta kilichopotea.
Unajua tatizo wewe unaniuliza duniani eh? Si dini.
Alikuja kutafuta kilichopotea, sawa?
Sio dini.
Wewe dini gani?
Asubiri na subiri kwanza.
Wewe dini gani? Wewe dini gani?
Mimi ndio nimetoa andiko.
Subiri. Kumbe wewe ulifanyaje?
Nani?
Unasema Yesu alikuja kwa amekuja kwa walifanya nini?
Waliopotea.
Kumbe wewe umepotea?
Watu wote walikuwa wamepotea.
Wewe umepotea?
Watu wote sisi.
Wewe kubali umepotea?
Na mimi sijapotea.
Kumbe Yesu hakuja kwako.
Haya, mpe nikuonyeshe.
Asante sana.
Hata na mpe maiki.
Nakusubiri. Kumbe Yesu alikuja kwa waliofanyeje?
Waliopotea.
Na wewe hujafanya nini?
Sisi baada ya kumkubali tujapotea.
Wewe hujafanya nini?
Tumpe maiki. Mwalimu, Yesu baada ya kutoka akasema tukamkubali hatujapotea.
Naam.
Lakini waliopotea kina nani? Luka 4:16. Sikiza habari ndio hao hapa.
Luka 4:16.
Ndio hao wamepotea. Alafu tunawajua tu kwa hiyo unauliza waliopotea kina ndio hao wamejaa sana wengi kabisa. Ndio hao hapa eh?
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Safi. Kama mpe Koech. Bwana Koech. Maiki ni yako. Sinagogi maana yake nini?
Usikimbie mada.
Subiri kidogo.
Usikimbie mada.
Hatukimbii mada, hatukimbii mada.
Usikimbie somo langu.
Unajua wewe mjanja.
Biblia inasema hivi, hata wewe mjanja. Hata ujanja nasema hivi, hata wewe ujanja.
Unajua wewe ukuuliza swali kujibu.
Mimi nimesubiri kitu kimoja umenifurahisha kwamba Yesu alikuwa hana dini, si kweli?
Kabisa.
Ala, na mtu ambaye kwamba hana dini anaitwaje?
Mtu ambaye ana dini, nionyeshe, sijui.
Mimi nakuuliza wewe.
Sasa sijajua mimi, nionyeshe.
Ala, kumbe hujui.
Sijui.
Ala, bora unadanganya mbele za watu.
Na si kwamba nadanganya, nionyeshe.
Sasa wacha hii kidogo imekuwa nzito. Sasa mimi nataka hivi. Hiyo kidogo imekuwa nzito. Mimi nakuja nasema hivi. Sasa tumepata kwamba kumbe Yesu ni Kristo, sio Mkristo. Hiyo ni jambo la kwanza. Wewe ni Mkristo, unasema wewe ni mfuasi wa Kristo. Sawa eh? Si sawa baba?
Sawa kabisa.
Sasa mimi sitaki niende unipeleke hivi, unipeleke hivi, unipeleke hivi.
Wewe ndo unazua maneno mengi.
Mimi nataka hivi.
Naam.
Yesu akiwa hapa duniani,
Naam.
siku moja tu, wacha siku zote, siku moja tu akaingia kanisani.
Ukiona utaingia.
Mimi nimekuuliza swali. Mimi ni mwanafunzi leo, nimekuja hapa mimi mwanafunzi wako.
Naam.
Kwa hivyo ukiniridhisha mambo yako, uende pengine tukae na wewe kanisani usipate shida. Sasa mimi swali ambalo mimi naomba tu andiko moja, just a single.
Oh. Haya, mpe mic.
Unasikia baba?
Haya, nimekubali. Kwanza Yesu si siku moja, siku zote. Kwa hivyo jitayarisha kubatizwa, wala usitoroke. Ukitoroka kuna watu wanakushika. Leo utoki hapo. Kwanza mwalimu wangu, tunauliza kitabu cha Biblia.
Naam.
Yesu si siku moja, siku zote yuko kanisani, wacha siku moja. Siku zote mpaka leo. Mwalimu, kwanza nipigie Ufunuo 22:16.
Naam.
Sikiliza ya kwanza kwa hichi. Nzuri kabisa.
22:19.
16.
16 inasema hivi. Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa.
Mimi Yesu. Wapi? Kwanza jauri la kwanza Bwana Yesu alimtuma, wala si msikitini. Kila wakati Yesu amtuma malaika yake washuhudie mambo hayo wapi? Katika tunauliza Yesu. Kila siku watu wanapokusanyika, uko kanisani ama hauko? Mathayo 18:20, alafu mpe maiki.
Mathayo 18 inasema hivi.
20. Kwa hiyo Yesu alisahau misikiti, malaika wanawatuma kanisani. Wa msikitini wamesahauliwa. Endelea na andiko. Biblia sio mimi bwana, usije ni Biblia eh?
Inasema hivi. Kwa kuwa walipo wawili watatu
Kwa kuwa walipo wawili au sikiza andiko kwa hiyo wawili au watatu.
wamekusanyika kwa jina langu,
Kwa hiyo kumbe hata hapa leo sasa mkikusanyika kwa jina la Yesu,
mimi nipo papo hapo katikati yao.
Kumbe mahali watu wamekusanyika, msomaji, wawili au watatu, nani yuko?
Yesu.
Na kusanyiko linaitwa nini?
Kanisa.
Mpe mic. Umeona eh?
Onyango, Kiswahili unafahamu vizuri?
Naam. Kabisa ndio lugha yangu.
Vizuri eh?
Naam.
Nimekuuliza nini?
Mimi wapi Yesu aliingia kanisani? Kama unaona andiko.
Mimi sijakuuliza tu malaika wake. Sijasubiri, sijakuuliza ati watatu kusanyika pamoja yuko katikati. Mimi tunaona hapa kwenye sinagogi Yesu aliingia, hakukusanyika katikati ya watu watatu.
Kwani kanisa maana yake nini?
Asubiri, ngoja mzee wangu, nakuja tulia pole pole.
Naam. Unajua lazima uelewe kitu ndio ulize.
Tulia mzee wangu, wewe tulia tu kama
Haya. Kwa hiyo unapouliza elewa maana ya kanisa ndio ulize. Endelea.
unajua kulingana na mujibu wako wewe ni kumaanisha kanisa kuna mambo mawili, kuna kusanyiko la watu ni kanisa, kuna jengo ni kanisa. Haya yote mimi sijakuuliza Bwana Onyango. Mimi nimekuuliza swali just a simple question. Tunaona kwamba huyo Yesu aliingia katika sinagogi. Mimi sijui sinagogi ni nini, sina habari.
Wewe hujui?
Sasa subiri, mimi sina habari, pengine uniambie. Lakini sasa subiri, nakuja.
Nauliza hujui? Kidogo mbona unadanganya? Wewe kila siku ufundishi na nini bali?
Nakuja, sasa subiri, nakuja. Sasa swali ambalo kwamba nimeuliza swali fupi tu sana, dogo.
Oh.
Jamani, kama Yesu hakuna pale aliingia. Mimi sijakwambia alituma malaika wake. Sijui watu wawili kukusanyika yuko hapo, hapana.
Unajua usipojua hiyo kidogo, usipojua hiyo hautapata faida.
Subiri. Sasa faida kile siku napata, nasema hivi, mimi nimeuliza swali fupi tu Bwana Onyango. Nipewe andiko moja. Katika maisha yake Yesu alipoishi hapa duniani, maisha yake alipoishi hapa duniani, aliwahi kukanyagisha mguu wake kwa kanisa akaingia kwa kanisa.
Haya, mpe mic kwa sababu mpe mic kwa sababu nataka nakufundisha mara ya mwisho.
Ndio swali langu tu.
Mwalimu wangu, simpe mic.
Ati mara ya mwisho.
Hiyo sikiza.
Haya basi mimi naondoka tu, kuna shida.
Asipoondoka maana na swali nataka nikuulize. Wewe unachomoka chomoka. Mwalimu, unajua kwa ili uelewe swali lako kama unataka kufahamu ufungue upeo wa ndani, lazima uelewe kanisa nini.
Naam.
Si wapi Yesu kaingia kanisani. Kanisa nini? Sitaki kujua utafaidika vipi. Wakolosai 4:15, sikiliza habari ndio hii. Labda unafikiri kanisa ni ile sinagogi. Si sinagogi, hapana, twende.
Kolosai
Changamka.
4 nasema hivi.
15.
Wasalimuni ndugu walioko Laodikia na Nimfa na kanisa lililoko katika nyumba yake.
Wapi? Kumbe nyumba si kanisa, waliomo ndani ndio nini?
Ndiyo kanisa.
Kwa hiyo ukisikia mtu anakuuliza wapi Yesu kaingia kanisani, maana yake anauliza nini?
Wale ambao wameingia ndani ya kusanyiko.
Ndani ya kusanyiko. Sasa swali gani hilo? Unaona umepotea tayari. Mathayo 18:20. Wacha some kwanza. Hiyo swali lako limekufia hapo. Kanisa kwa hiyo bwana ni kusanyiko la waumini, eklesia Kigiriki. Changamka. Baba hapa hakuna swali, uliza swali gumu, si hili.
Yesu kila siku, hata saa hii yuko hapa kanisani kila siku, si siku moja. Lakini msikitini Yesu alisahau, huwa haendi. Twende.
Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu,
Kuna sio wameenda kwa jengo, Yesu ajua kanisa kwa ni jengo, ni kusanyiko.
mimi nipo papo hapo katikati yao.
Basi, so Yesu kila siku yuko kanisani. Kanisa kusanyiko, si jengo. Mpe mic. Yeye anauliza jengo.
Kwa hivyo umesema kanisa sio nini?
Si jengo.
Wakorintho wa kwanza 11:17. Sipate shida.
Haya, twende. Hamna wasiwasi. Hilo lingine wanakusanyika kwa hasara. Nitakuonyesha hasara yenyewe iko wapi. Iko mpaka msikitini.
Baba, kumbe unajua, kumbe unajua kwani unakusanyika kanisani unanihepa nini sasa?
Sasa umpe some.
Tulia.
Hamna wasiwasi.
Wanangu, andiko nimetoa mimi please.
Oh, haya.
Heshimu, niheshimu pia mimi.
Haya basi nitakuonyesha.
Kwa mimi ninakuheshimu, tulia tu.
Haya basi wacha asome. Mimi nimetulia.
Tulia. Leo nimekuja hapa tu taratibu, nimekuja kuwasalimia tu.
Haya.
Niwaambie mimi nipo. Unajua kuna watu wanasema oh alikimbia.
Haya.
Sikimbiagi.
Haya, mpe asome. Najua ukimbie lakini unafanya mazoezi. Haya twende.
Wakorintho wa kwanza sura ya 11 aya 17 inasema hivi: lakini katika kuagiza haya siwasifu ya kwamba mnakusanyika, mnakusanyika.
Aya 17. Ehe. Ndio hiyo.
Biblia.
Tena analalamika, anataka usome gani?
Nasema hivi, unajua kitu kimoja Onyango, hizi Biblia zenu kila siku mnazibadilisha usiku na mchana. Kila siku mnazibadilisha usiku na mchana. Mkiona pale Muislamu kidogo mnabadilisha. Hebu soma tena. Soma tu hiyo andiko lako. Soma tu.
Unataka kusoma, nitakuonyesha Qur'ani imebadilishwa mara nyingi sana. Au nataka nitoe? Soma hiyo kwanza.
Lakini katika kuagiza haya siwasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Ehe. Bali haya mpe mic.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani,
Ehe.
Nipe mic. Andiko ni langu, sikatibie mic. Kwani peremende hii bana? Hii peremende? Tulia baba. Nipe wewe. Kwanza mkutanikapo wapi?
Si umpe andiko asome.
Subiri. Mimi ndio nimetoa andiko, tulia. Kwanza mkutanikapo wapi?
Andiko limeanza mkutanikapo wapi?
Sasa hapa.
Tuanze vile limeanza.
Andiko limesema vizuri. Andiko, hebu nikusomee kwa maana najua kidogo.
Si usome kuna msomaji, mpe asome.
Hata nikusomee, tulia, hata mimi ni msomaji tu.
Unajua alafu naomba hivi, vile unaniuliza nikikuuliza pia ujibu.
Usipate shida.
Si ulize mnakutanikapo wapi? Wakati itakuwa tani yako hutaki kujibu, ndio mimi nakuuliza.
Nasema hivi, mimi hapa subiri kidogo. Unajua mimi najua janja na jajaro za wahadhiri.
Haya.
Mimi hapa leo nimekuja nimuulize maswali tu.
Haya, mpe msomaji asome.
Kwa hivyo ukitaka kwamba nikuje uniulize swali, utanipangia siku yangu niambie leo unakuja kuuliza maswali, nikuje hapo.
Hata ukitaka nitakupa mic mimi nikaa nikuulize swali.
Sasa subiri, sasa nasema hivi, wewe tulia tu baba, si uko hapo.
Haya.
Pressure ya nini buda? Wakorintho wa kwanza 11:17. Ukimbie tena. Inasema hivi: lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Maana yake nini hiyo?
Naendelea.
Sasa hapo uelezi unaendelea.
Mnakusanyika kwa hasara.
Sasa nieleze maana yake nini?
Hasara inapatikana kanisani.
Eleza maana ya aya.
Tunaendelea.
Unajua hayo aya haijasema inasema.
Sasa haya haijaisha. Mbona una wasiwasi mzee?
Haya, endelea. Wewe unataka chini lakini juu ueleze.
Tulia bado. Sasa kwani aya imeisha?
Haya basi maliza.
Aya imeisha.
Haya.
Tuwe waadilifu.
Asi kuna koma hapo hakuna?
Onyango, ama nitoke tu niende zangu kwa maana naona kidogo tuelewani.
Wewe soma andiko maliza.
Inasema lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani nasikia kuna faraka kwenu. Sasa hebu swali, huyu mwandishi wa Biblia amesema kweli ama si kweli?
Huyo mwandishi anasema kweli kabisa.
Ya kwamba mnapokutanika kanisani kuna nini?
Baraka kwenu.
Faraka ni nini?
Baraka ni uzushi.
Alakumbe kanisani kuna nini?
Yaani bid'a, uzushi kanisani.
Kuna nini? Wapi? Ala, mtu anapokwenda pale kuna hasara, anapata faida au hasara?
Mtu mpe nikuonyeshe.
Oh, umekimbia hapa. Narudi hapa hapa tu.
Asikukimbie. Hamna wasiwasi, rudia andiko.
Narudi hapa.
Mpe tu kutengeneze nalo hilo. Alafu mwalimu hiyo Qur'ani nyingine nifungulie ukurasa wa 977 nikuonyeshe mahali kuna hasara pia. Usianze kutetemeka mguu vipi? Umefika mwalimu, kabla ya Qur'ani rudia andiko lake kwanza.
inasema hivi,
Paulo anazungumzia kuhusu watu ambao kwenye kanisa la Korinto lakini ni wasumbufu, tena si wote. Sikiza andiko kwa makini. Wewe unachukua ile point moja, hii nyingine unaacha. Twende. Walikuwa wasumbufu sana. Kama vile wenyewe kwenye Qur'ani walikuwepo hapo. Waliingia kwa siri, nitakuonyesha kina nani. Mwalimu, twende.
naam, Lakini katika kuagiza haya siwasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Ehe. Bali safi.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani, nasikia kuna faraka kwenu, nami nusu na sadiki.
Ehe. Ehe. Maliza. Wasubiri. Kumbe Paulo hiyo habari haisadiki nusu. Kumbe maana yake ni jambo halina hakika, nusu anasadiki. Kwa hiyo walipokuwa wanakutanika bwana Koech, kuna watu walikuwa wanaleta faraka. Hao watu waliingia kwa siri. Kina nani? Kwanza nipe Yuda 1:4 mwalimu wangu nimsaidie, atawajua leo kina nani. Kuna watu kumbe kazi yao ni kwenda kanisani kuleta faraka. Kikundi nusu tu ambao Paulo nusu anasadiki. Ehe.
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikwa tangu zamani hukumu hii ya makafiri, wabadilio neema ya Mungu,
Maliza. Ehe. Nani? Kumbe wale wanajiingiza kwa siri kuleta faraka wanaitwaje?
wanaitwa makafiri.
Sasa makafiri kina nani ambao kazi yao kuingia kanisani kumbe sio Wakristo, kuleta faraka? Qur'ani 3:11, changamka. Usiume meno, ni habari vitabu nasoma.
Usikimbie, nakuja tu pale, usikimbie.
3:11.
3:11
Kuna makafiri kazi yao kuleta faraka. Twende. Utafikiri Wakristo kumbe sio Wakristo.
Inasema mwendo wa hawa makafiri, mwendo wa hawa makafiri wa umma wako Nabii Muhammadi,
Twende. Wanani? Maliza. Kumbe makafiri wamejaa katika umma wa nani?
Wa Muhammadi
Wanajiingiza wapi kwa siri?
kanisani.
Mpe mic, umeona?
Onyango, unajua kitu kimoja, hata Wakristo wenyewe wanakushangaa, lakini ile kuvumilia tu, acha wacheke kidogo, angalau mwalimu wao apate moyo.
Kushangaa wanaelimika.
Subiri.
Haya.
Yaani wanacheka kidogo mwalimu apate moyo. Lakini kidogo mimi nimekuuliza swali fupi. Na swali langu umejaribu kukimbia. Mimi sijakuuliza kuhusu sijui nani. Unajua ulikuwa unakataa mbele za watu kwamba kanisa sio jengo, kanisa ni kusanyiko la watu. Lakini tumepata katika 11 wa Korintho, kumbe kanisa pia vile vile ni jengo.
Ah, yeye amesema jengo.
Nasema wakusanyikapo ndani ya kanisa, kanisani. Unaona?
Hebu mpe arudie.
Kumbe jamani, kumbe huyu jamaa hajui kusoma bwana.
Ah, mpe kidogo arudie.
Arudie tena.
Kumbe usikie Kiswahili vizuri eh.
Ah, jamani.
Haya, mpe asome.
Jamani, msiba Onyango.
Haya, mpe asome.
Yaani Onyango, wewe unajua wewe ni mtu ambaye kwamba hatuko pamoja.
Kwa nini?
Elewa tu. Hatuko pamoja. Sisi ni watu hatuko pamoja.
Alafu mimi nina swali kwako kwa hichi. Umeuliza maswali mawili kwa mpigo. Mpe mic. Naomba niulize swali. Uko tayari?
Mimi nikionyesha wapi Yesu aliingia kanisani, utaniuliza swali.
Hiyo tumemalizana nayo.
Subiri, utaniuliza unajua hapo katika swali langu Yesu aliingia kanisani, ukikosa nikuonyeshe Yesu aliingia wapi.
Wewe, nionyeshe aliingia wapi?
Sasa subiri. Twende.
Nionyeshe. Asome gani? Maana hujanionyesha. Tuonyeshe aliingia wapi?
Umesema andiko lirudiwe. Wacha lirudiwe.
Haya, mpe arudie. Kanisa jengo. Mwalimu rudia. Msomaji ukipata mahali maandiko kanisa jengo piga mstari. Soma hilo.
Acha tena nitoe kalamu nipigie kabisa. Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani, nasikia kuna faraka kwenu na nusu na sadiki.
Mpe mic. Umeona mahali kanisa jengo?
Sijaona.
Nasema hivi Bwana Onyango, hapa tunatumia tu akili kama watu wazima.
Naam.
Nasema hivi, kwanza mkutanikapo wapi?
Kanisani.
Ala, kumbe watu wanakutana wapi?
Kanisani.
Ala, na kanisani ni nini?
Ni kusanyiko.
Ala, tunapata kwamba kumbe hawa kusanyiko wanakusanyika wapi?
Kanisani.
Ala, unaniambia kusanyiko ndio kina nani?
Ndio kanisa.
Na kanisa na hawa kusanyiko wanakutana wapi?
Kanisani.
Unaona sasa unataka kujifanya mjanja.
Si mjanja, mpe nikuonyeshe kwa nini.
Ndio hivyo, subiri.
Haya, mpe nikusaidie.
Hapa subiri, kuna kanisa ya PCL, kuna kanisa ya Full Gospel, kuna kanisa ya Happy Church, kuna kanisa ya Redeemed. Sasa leo ukiwa utaambia Wakristo ya kwamba Redeemed si kanisa, watakushangaa kidogo, maana subiri.
Lile ni jengo mahali wanakutana. Lile ni jengo.
Ala, hilo jambo linaitwaje?
Ni jengo la kanisa.
Linaitwaje?
Ni jengo la kanisa.
Ala, kumbe hilo jambo ni nini?
Si kanisa, ni jengo.
La nini?
Mpe nikuonyeshe nini?
La nini?
Tupe mic.
Rudia mambo yako, kuna sema saa hizi nisikie raha.
Chukua mic msemaji asome. Wewe vipi kwani mic ni ice cream? Mwalimu.
Naam.
Matendo 12:5, sikiliza habari. Alafu anakuwa chini tunamaliza ningesoma. Alafu kwanza mimi nashangaa wewe unasema PCA, ile hali pale chini kuna makadiani, kuna Shia, kuna msikiti wa hapa huu ni Sunni. Hebu soma hiyo kwanza, sikiliza.
12:15.
12:5 Matendo, sikiliza.
12:5 Matendo inasema hivi:
Wewe nipige picha ndio nitakubatiza. Maliza hiyo eh.
basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamuomba Mungu.
Basi Petro likafanyaje? Mpe mic. Kwa hiyo Petro alikuwa amelindwa gerezani.
Onyango.
Asubiri kwanza, naomba wewe ukitoa andiko na nioji mimi nijibu.
Sawa sawa, wewe nataka nioji tu.
Mbona hutaki nikuhoji?
Unajua kitu kimoja ibadi?
Ngoja kidogo.
Asubiri dakika moja. Mimi nimekubali ya kwamba kusanyiko la watu pia ni kanisa.
Kabla sijasubiri.
Na nimekubali pia jengo ni kanisa. Wewe unakataa ya kwamba jengo si kanisa. Ni tunabishana kitu kidogo hapo kwamba watu wanaelewa. Unajua subiri, hao watu wamekuja hapa kusikiliza.
Ndio naomba subiri kidogo nikuhoji, usiwe mjanja.
Alafu wewe pastor Jumapili uko wapi?
Subiri kwanza, jana Jumapili na wewe vipi? Mwalimu, hebu mpe mic kidogo. Rudia andiko kwa hiyo hajasikiliza, anataka kuepa.
Inasema basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamuomba Mungu.
Haya, mpe kwa hichi. Kwa hiyo naomba nisaidie jambo moja. Kanisa liliomba Mungu au ukuta ndio uliomba Mungu?
Nasema hivi, hii aya uliyotoa na ile aya niliyotoa mimi ni tofauti. Mimi sijakataa. Mimi unajua kitu kimoja ambacho kwamba tunaweza kubishana usiku mzima. Mimi sijakataa kusanyiko la watu pia ni kanisa. Mimi hiyo sijakataa kabisa na sijalipinga. Wewe kitu ambacho kwamba unalipinga ni kwamba pia jengo sio kanisa. Sasa ndio mimi nakushangaa Bwana Onyango, kuna kanisa ya PCA, kuna jengo la pale unaona pale Happy Church.
Naam.
Hapa ukienda hapa nini?
Wacha kuhesabu madhehebu.
Asubiri ngoja mwanangu.
Nyinyi mna madhehebu, achana na madhehebu, uliza swali.
Mimi sihesabu madhehebu. Nasema ukienda hapa roundabout hapa Shabab utapata Happy Church, kanisa la furaha. Si wale watu wako ndani, jengo lenyewe ndilo kanisa. Kwa hiyo Bwana Onyango, sio nenda tupoteze muda mrefu hapo. Nipe andiko.
Mimi naomba sasa hiyo tumemaliza.
Sasa nipe andiko.
Sasa hoja inakuja kwako. Yesu aliingia wapi? Jibu swali.
Sio sisi tumesema aliingia msikitini.
Nani?
Wewe.
Nimesema saa ngapi?
Kwa vile jana hapo ulisema hivyo wewe.
Nani?
Ile 16 Luka anza 14.
Haya, mimi nimekwambia hizo haina kanisa yote kabisa.
Alafu niambie. Hebu subiri kidogo. Nauliza hivi. Ningependa kidogo nisaidie tu. Sitaki kubishana wakati tunabishana.
Haya. Haya.
Nini maana sinagogi? Kwa maana mimi ni mwanafunzi.
Wewe si umeniambia hujui, mimi nataka nifundishe.
Sasa ndio nakuuliza hivi. Nini maana sinagogi? Kwa maana wewe mara ya kwanza hapo ulipotoa andiko,
Mimi sijui maana sinagogi, nisaidie.
ulitoa andiko mwenyewe kusema sinagogi msikiti. Sasa hizi.
Mimi sijasema sinagogi, nimetoa andiko na kwambia Yesu alienda sinagogi.
Kwa hivyo sinagogi si msikiti.
Nani mimi? So mimi nimetoa andiko.
Nakuuliza wewe. Kwa hivyo sinagogi si msikiti. Tumalize hapo.
Andiko gani nimesema hivyo?
Baba. Hebu fungua ukurasa 1000 anatoa moja tu kitabu. Toa.
Wacha some tu.
Toa.
Huko nakokwenda ndio kubaya, wewe tu nini?
Huyu ana wasiwasi, huyu ana wasiwasi kweli kweli.
Haya.
Ana wasiwasi. Hebu kwa naona niangalie Biblia yenu ni ile ile mlimebadilisha ama nyingine?
Asi wasiwasi.
Wale nyinyi mna ujanja, unaona ametoa ukurasa wa mwisho hapa. Ametoa. Sasa ngoja subiri. Ili watu wasifahamu ukweli.
Haya.
Iko eh? Sasa subiri. Unajua kweli unafanya kazi kubwa kuzitoa toa.
Nikupe tochi hapo.
Sasa usipate shida, iko ipatikana.
Haya.
Sasa unajua ukikatakata, hebu nisomee hapa mwanafunzi. Unajua lazima nikupe cheo chako. Usijiite mwalimu wakati wewe mwanafunzi. Kama ungekuwa mwalimu kweli, nenda pale, kutana na Abubakar.
Awe ni msomaji.
Sinagogi na maana gani?
Haya, mpe asome.
Sinagogi na maana gani?
Sawa sawa, ina wasiwasi. Ndio nataka tufundishe, ulikuwa unaficha ficha, nataka hivyo. Haya. Kuna jamaa mpaka Facebook hasira amezimwaga mezani. Twende.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Umesoma vibaya, ni msikiti wa Waislamu. Soma vizuri msomaji.
Acha nirudie. Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Ehe. Haya, mpe.
Na huyu Myahudi kweli?
Usipate shida, usipate shida mwanafunzi. Wasiwasi wa nini? Wasiwasi wa nini? Tulia. Pale na dini na ticha wako eh. You are still a student, wewe mwanafunzi bado. Kwa hivyo subiri.
Waya mbona mnagombana?
Anasema wewe mwanafunzi, unajua mimi wanangu nakuita mwalimu, ule Dasha namuita mwalimu, ule nani namuita mwalimu, Shibashi namuita mwalimu, lakini huyu ni mwanafunzi.
Haya, sawa.
Na akitaka kujifunza jifunze kwa pole atajua.
Haya, endelea.
Sawa eh?
Haya.
Bwana Onyango, umesema sinagogi ni nini?
Naam.
Sikuelewa hapo.
Mimi sijasema.
Biblia yako imesema ni nini?
Kwenye nyuma ya kamusi subiri nikujibu.
Sawa.
Mbona najibu tena unakata? Nyuma ya kamusi si andiko, wameandika ni sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Walikosea.
Wale watu hawajakosea.
Very good. Kwa hiyo walisema sinagogi ni nini?
Msikiti wa Wayahudi, sio Waislamu, Wayahudi.
Very good. Sikatai, mimi sisema ni Waislamu, tulia, nakuja pole pole.
Haya.
Kwani sinagogi ilikuwa ni Wayahudi peke yao?
Yeye peke yao.
6:9 Matendo, tulia baba.
Haya, twende. Ilikuwa ni Wayahudi peke yao.
Matendo
6:9 Matendo, mwalimu, twende.
inasema hivi 6.
Ehe. 9 Matendo. Sinagogi la Mahuru ndio hiyo. Si wacha asome, mbona tena unakatalia mic? Wacha asome. Mic kwani ice cream. Soma mwalimu wangu.
Lakini baadhi ya watu wa sinagogi iliyoitwa sinagogi la Mahuru na la Wakirene na la Waiskandaria na la wale wa Kilikia na Asia wakaondoka na
Ndio hilo.
Una pressure. Nasema hivi, ili andiko linakusudia makabila au linakusudia dini?
Naam.
Unajua unaposema sinagogi ni sinagogi la Wayahudi, na tumepata kuna makabila mengine ambayo kwamba tofauti na Wayahudi wanaingia msikitini. Ndio mimi ningetaka kujua, je, hawa ni makabila ama ni dini? Na tujue, mimi ni Mkalenjini hapa, naingia msikitini.
Ehe. Naam.
Kuna Jaluo anaingia msikitini, kuna Mkamba anaingia msikitini, kuna Myahudi anaingia msikitini, sawa?
Naam. Naam. Naam.
Sasa ningependa kujua tu kutokana na 6:9 Matendo, je, haya yaliyotajwa hapo ni madini au ni makabila?
Haya, mpe tuulize Paulo. Mwalimu, Galatia 1:13.
Naam.
Sikiliza habari ndio hiyo. Hapo ndio umekufa kifo cha mende juu ya msalaba. Sikiliza andiko kwa makini.
Galatia 1.
13.
Galatia 1:13 nasema hivi.
Alafu Myahudi kuingia msikiti wenu kwanza ni marufuku, ni haramu kabisa, nitakuonyesha, twende.
Mimi si baba, wasiwasi wa nini?
Haramu kabisa, twende mpaka kiyama kisimame.
Wasiwasi wa nini? Wasiwasi wa nini?
1:13 nasema hivi. Lakini sikumuona mtume mwingine.
1:13 Galatia, unasoma nini?
1:10 inasema hivi, maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani
Maana lini Paulo anatoa habari za testimony ya zamani wapi?
katika dini ya Kiyahudi.
Katika nini?
Dini ya Kiyahudi.
Kumbe Uyahudi ilikuwa ni nini?
Dini.
Mpe mic. Koech.
Onyango, mimi sijakuuliza kuhusu hiyo andiko.
Subiri kidogo. Subiri kidogo.
Nimetoa 6:9 Matendo.
Sukue mpole.
Subiri sasa, andiko ni langu. Unajua usinifanye mwanafunzi.
Ila andiko ni lako. Ila andiko ni lako.
Juzi mnachukua kijana wa miaka 7 mnamweka juu ya meza, ati mnamgeuza geuza kachapati.
Subiri kwanza.
Nimekuja mwenyewe.
Nauliza hivi, ila andiko ni lako.
Nasema hivi, mimi nimetoa andiko katika 6:9 Matendo, nikauliza, naona imetaja makabila.
Naam.
Sawa eh? Sasa mimi nimekuuliza swali katika Matendo 6:9. Hayo yaliyotajwa hapa ni dini au ni makabila? Kwa maana imetajwa sinagogi la Wakilikia, sinagogi la Waasia. Sasa mimi nikataka kujua tu, hawa Asia, hawa Kilikia ni makabila au ni dini? Ndio swali langu fupi.
Aya, unajua tatizo lako, ukitoa andiko unaniuliza nikujibu, lakini nikitoa andiko unapiga kelele hutaki kujibu. Soma andiko lake 6:9 Matendo, sikiliza. Hakuna andiko nitatoa kwa hicho jibu, anapiga kelele. Yake akitoa anataka jibu,
Nakujibu sasa.
Hebu subiri kidogo mwalimu.
Haya.
Naombeni turudi nyuma hapa kidogo.
Oh.
Na bana walimu. Turudi nyuma kidogo. Yaani sauti inasikika. Tuache upana ili tupate na hewa kabisa. Karibu mwalimu, endelee.
Aya, rudia.
Lakini baadhi ya watu wa sinagogi lililoitwa sinagogi la Mahuru na la Wakirene na la Waiskandaria na la wale wa Kilikia.
Haya, mpe. Bwana Koech. Maiki ni yako, tena umenyamaza.
Nakusikiza.
Nauliza hivi. Hapa Nakuru kuna sinagogi ama hakuna?
Mimi nakuuliza kuhusu 6:9 Matendo.
Asisipita kugombana.
Onyango, hapa kuna sinagogi.
Unajua unataka uelewe andiko. Unajua kama unataka kuelewa andiko.
Hapa kuna sinagogi.
Kwa hiyo haijatajwa ni dini, hapo haijatajwa, imetajwa nini?
Asante sana. Haya ni makabila kweli kweli.
Nani hayo?
Tukubaliane tu. Haya ni makabila yametajwa hapo.
Ni kabila eh?
Ni makabila.
Haya sawa.
Ni kweli si kweli?
Hayo ni makabila.
Sasa unajua jamani, hiki inaeleweka Onyango.
Unajua kuna kitu unataka kujibu. Hapa Nakuru kuna msikiti, Kisumu kuna msikiti, Nairobi kuna msikiti. Kweli si kweli?
Kweli?
Kwa hiyo kumbe kule Iskandaria kulikuwa kuna nini?
Oh, msikiti.
Sinagogi eh?
Very good.
Na wanastahili kuingia ndani kina nani?
Waislamu.
Andiko.
Sasa subiri nikupe bwana. Wasiwasi wa nini? Wewe tulia tu Onyango.
Hiyo imekufurahisha kabisa.
Unajua subiri Onyango.
Haya.
Unajua ulipokimbia katika andiko la Paulo ya kwamba dini ya Kiyahudi, mimi sikuuliza, mimi ni kuhusu haya makabila. Haya makabila ambayo kwamba yako hapa yanaashiria kwamba kumbe sinagogi zilikuwa nyingi, si Wayahudi peke yao. Sinagogi pia vile vile kulikuwa na msikiti wa Kilikia, kulikuwa na msikiti wa Asia. Kwa mfano utapata kule Nandi tumetengeneza msikiti mzuri, kwa maana wenyeji pale ndio wengi, ikaandikwa msikiti wa Nandi. Sawa, si kwamba wale watakaoingia ndani kabila watakuwa ni Wanandi wote, bali dini yao itakuwa ni Waislamu. Kwa hivyo bwana Onyango iko hivi, asubiri.
Hapo si kweli. Hapo si kweli.
Basi ngoja kidogo, mimi nakuja. Mimi naona hapa Yesu akiingia kwa msikiti, iwe ni msikiti wa Wayahudi, iwe ni msikiti wa nani, I don't care. Wapi Yesu?
Kabla hujaweka wapi Yesu kwanza, twende pole pole.
Sasa kuja.
Kwanza unadanganya. Niulize kwa nini? Kwa sababu hapa Nairobi kuna sinagogi la Wayahudi. Kweli si kweli?
Sijaona.
Sasa sema uongo.
Hujaona kwa sababu unajua lakini unadanganywa hujaona.
Kama umeona
Nakwambia sinagogi liko la Wayahudi hapa Nairobi.
la Wayahudi sio? Asante. Na katika 6:9 Matendo
Subiri kwanza, tulia. Mbona unakwenda mbio? Ile sinagogi la Wayahudi, Waislamu wanaingia ndani hapa Nairobi.
hapo Nairobi. Ile la Wayahudi. Waislamu waingii.
Kwa nini?
Waislamu waingii, wanaingia hii ya Wakilikia.
Kwa akili angalia kidogo, usiwe mjanja.
Subiri sasa nakuja. Ngoja. Sasa ngoja kidogo.
Usiwe mjanja wewe. Subiri kwanza, wewe ujanja.
Ninasema hivi Onyango, Waislamu subiri.
Wewe umesema Yesu
Waislamu wanaingia hizi za Waislamu wanaingia za Waasia, za Persia.
gani? Oh.
Asia kuna msikiti kule, usipate shida.
Nimekupata.
Pale India kuna msikiti.
Kwa hiyo Waislamu hawaingii kidogo.
Sasa subiri.
Kwa hiyo kwamba Waislamu hawaingii sinagogi la nani?
Oh, ulikuwa unataka la kina la Wayahudi? Acha nikuridhishe.
Akitwende pole pole. Wewe umetoa andiko Yesu ameingia sinagogi la nani?
Aha. Yesu ameingia msikiti la Wayahudi.
La nani? Na wewe mnaingia gani?
Sisi tunaingia Waislamu. Usipate shida. Tulia sasa.
Kwa hiyo yenu sio Wayahudi.
Sasa tulia.
Haya, mpe usikilize.
Tulia sasa nakuja.
Nakupa andiko moja tu.
Onyango, tulia sasa.
Wewe umetoa, mpe maji.
Unajua
Andiko moja naomba mpe maji.
mimi nilikuwa naondoka sasa.
Anakupa andiko moja.
Nipe andiko moja nikuache.
Mwalimu, Qur'ani 5:82.
Naam.
Hawa na Wayahudi jamani ni petroli na moto, hawaelewani, mbingu na ardhi, anajua. Twende. Pale Nairobi mwalimu, wewe thubutu na kanisa yako kuonekana unaingia pale Wayahudi wako pale, wanakubomoa. Hebu soma ya kwanza.
5
82 Qur'ani, twende.
Haya, 5:82.
Sikiliza.
Haya, Suratul Maida, sura ya Mezi inasema hivi: hakika utawaona wale walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu
Kwa nani? Kumbe adui ya Muislamu kabisa ni nani?
Wayahudi.
Ati nani?
Wayahudi.
Adui ya Muislamu ni nani?
Wayahudi.
Na Yesu alikuwa nani?
Myahudi wa Waislamu.
Kwa hiyo ni adui ya nani? Mpe maiki.
Onyango. Onyango.
Na jina langu.
Yaani kitu kimoja usidhanie kwamba umepata pointi.
Jina langu. Na siku maandiko nasoma.
Qur'ani 3 subiri sasa. Qur'ani 3 113. Unajua usijidanganye sasa.
Haya twende.
Hebu sikia unakuwa na dozi.
Haya. Mimi sina wasiwasi wala sina kifua, twende tu.
313.
Kumbe leo Yesu akija na Waislamu ni ngumi na teke, hawaelewani. Wacha nisome.
Acha andiko langu lisomwe bwana.
Haya basi wacha.
Wasiwasi wa nini?
Haya.
Wewe unakuwa na pressure.